The Russian guy. Nimetengeneza video hapo kuhusu hiyo issue nikiwaambia mimi siwezi judge hao wasichana ato juu mimi ni msherati. Sasa nilikuwa nataka ku add something hapo nikikula hapa. Hii ni pork and chips. Nimetoka Pork and Go pale Moi Avenue. Sasa na hii ni breakfast by the way. Nilikuwa nataka kusema msiwa judge hata nyinyi wanawake wenye mnarusha rusha mdomo hapa. Don't judge these women. Juu all of us tunakuwaga na tamaa. All of us. Wanawake hata hamfai kuongea. The idea ya everything is about money ndo imefanya hii mambo ikue hivyo. Juu the moment umeona mzungu, hata achana na wanawake, including wanaume, the moment Mkenya ameona mzungu yeye anaona pesa. Anaanza kupiga hesabu ya visa, hesabu ya vile utapewa pesa ununuliwe nyumba. Hiyo ndio hesabu probably hao wanawake walikuwa nayo. Juu our society today tumeturn everything ni pesa, pesa this, pesa that. Sasa wanawake mnaongea ninyi na vile mnashindaga huku hamwezi oa maskini. Oh, hamwezi sijui zalia mtu hana do, tafuta pesa. Sasa unafikiria wanawake wakiona mzungu wanafikiriaga nini? Haya wanawake wote walikuwa wanafikiria sasa kwenda majuu. Na hata nyinyi wote opportunity ikijileta, mtafanya the same, wache ujinga. Mmecheat, umecheat mara ngapi wewe mwenye uko kwa ndoa unajifanya unaongea ndo bwanako afikirie you are the good one. Umecheat mara ngapi na hata sio na mzungu, sio mtu alikuwa na hope ya kukupeleka anywhere. Mara ngapi? Acheni kujifanya bana. Alafu pia mkumbuke pia, other than kufanya intentionally, pia mkumbuke kuna vitu zinaitwa kama love potion. Probably huyo mzungu ako na love potion, you never know. But anaweza kuwa ako genuine. Alafu kitu ingine pia, kuna kitu ingine I'm put into consideration. Kutu. Kutu na ovulation, my friend. Although hii yao sana sana inaonekana ni tamaa ya maisha poa juu ni mzungu, hiyo perception, but pia hakuwezi kosa some of whom alienda akawakatia, akawaomba kuma ama akawaonyesha intention ya kuwadinya wakiwa kutu. Unajua watu wadinyo kwa ndoa, msianze kutambia ati wanawake wameolewa hawadinyangwi. Kwanza hamtaki ku address the problem, the source, the cause of the problems. In marriages people don't have sex. Na hakuna watu cheat kama married people. Hii chumvi inakuwa tamu. Hakuna watu cheat kama married people. Msidanganywe. Juu kwa ndoa ndo hakunaga ngono. You will be surprised, mimi niko single and I have sex more than the married people. And that's a guarantee. Hakuna mtu ameoa. I can bet with my life. Hakuna mtu ameoa ama kuolewa hudinyana more kuniliko, na mimi niko single na hata sina mtu. Sina mtu official akusema ati this is my girlfriend, my wife. Kwa kuna vitu kama factors affecting women wenye walidinywa na Russian guy. Kutu, ovulation, tamaa ya soft life. Na wengine ni usherati tu, curiosity. Wacha niwaambie, wanaume huwa tunadhani ni sisi wenyewe huwa tuko na fetish. Pia fetish iongeze hapo. Factors affecting those women ni kutu, ovulation, msoto, tamaa, fetish. Unanielewa? Juu usidhani ni sisi wanaume peke yetu uanga tuko na fetish ya kudinya a particular type of women. Kama saa hii all men, ukiuliza mwanaume including your husband kama hajawahi toka Kenya kama mimi, tunakuwa na fetish ya kudinya ukiona wanawake wa South Africa. Unaona especially wenye wanajipostigi online, unajua sisi tunaona kama wenye wanakuwa na nyash kubwa, wanawake wamebeba, warembo, wako na matiti kubwa, big boob, boob. Hiyo ndio perception yetu ya wanawake wa South Africa. Juu ndo tunaona wakijipost online. So tunakuwa na fetish, tunaweza taka kudinya wanakaa watamu wa South Africa. Mwanaume kwanza, mwanaume ni sex machine. Unless mwanaume wako hana libido ama ako na shida ya uzazi. Mwanaume ni sex machine. Uwaga tuna picture ukiona wanawake wa Uganda. Alafu unajua ushawahi notice everybody huwa anasifu different gender ya other countries.
Or other places isipokuwa yao. Kama wewe ni Mwembu ama Mkamba, wanaume Wakamba wataki wanawake Wakamba. Wamezoeana. People don't want what they have. There is always this innate nature of human beings or innate need ya kutaka anything. Anything as long as si kenye uko nacho. Wakamba hawataki Wakamba. Tukisema sisi Wakamba, wanawake Wakamba vinakuwa watamu na Wameru, wanaume wa hizo tribes hawataki hao, nao wanataka tribes zingine. That's how life is. People don't want what they have. They appreciate anything else, whatever it is, as long as sio kenye wamezoea. So nikikwambia wanaume wote including your husband, akiona Watanzania kama mimi, nishaidinya Mtanzania, I guess, nishaidinya Mtanzania. Tunaonaka kama we want to know how it feels. Ukiona wasichana wa Congolese, you're like unaweza taka kuonja Mkongo. Hey, sasa hujaona wa Rwandese, my friend. Hakuna mwanaume kwa kichwa yake ana fetish ya kutaka kudinya Mrwandese, na akipata hiyo chance atapita nayo. That's why naonaga watu wakisema my husband does not cheat. Ni chance hajapata. Anaweza kosa kukucheat na hawa wenzako huku, hawa vienyeji wenzako, lakini everybody has a price. Kuna mtu mwenye akimcross hivi hivi, ama bwanako, unataka kuniambia nanga celebrity crush? Bwanako apewe kuma na Vera Sidika ati akatae. Hiyo ni uongo, ni kumaanisha all of us are cheaters, ni different stages zenye tuko. Kiwango ya usherati ndo huwa ina matter. All of us, men and women. So msidhani ni sisi wanaume tunakuwa na hizo fetish, pia wanawake wako na hizo fetish. Kuna mwanamke ako na fetish ya ameoa kajamaa kama mimi, lakini ako na fetish ya kudinywa na mtu ameunga, mtu ako na kifua wale wa gym. Wanawake pia wanaangalia wanaume wanawatamani. So probably hawa wanawake they were caught unaware. Imagine umekatiwa na mzungu from nowhere, uko Kiambu unatembea, umezoea hawa manyang'ao wenzako wa bodax, alafu all of a sudden mzungu ako hapa anakukatia bro, anakwambia I'm from Russia. You know, you don't even have time to think. Sio ile unakatiwa na mtu wa bodaboda juu mnajuana hapo, unamuwafanya madharau, mtapatana kesho tena kurusha madharau wengine. Tunasema aje hapa una time, unafikiria fuck. Probably hii ndio tu chance yenyewe inaambia once in a lifetime chance ya kuomoka. Kama ulikuwa unatamani kudinya mzungu, this is your chance. Na una time ya kuthink juu sio wengi, hujawahi approachiwa na anyone, any mzungu before. Na ukimess, ukifumble, it's gone. Hutawahi pata hiyo chance. I'm just saying. So there is nothing, life is not black and white. It has some gray areas. Si hao wanawake wote you have the same explanation for all of them. Everybody fucked that mzungu for their own reason. Kuna wenye walikuwa probably wanafikiria wataomoka. Sasa nyinyi kwa heri, bye bye, wamewaacha Roysambu. Kuna wengine walikuwa wanataka tu watu wamtumie huyu mzungu wapate tu visa ndo wafike on the other side. I'm just saying. Kuna wengine ni kutu, hajakatiwa for a long time juu watu wanajua ameolewa, na amekatiwa na mzungu mwenye ajui kama ameolewa, na yeye ako kutu anataka tu kudinywa. That's another one, ni kutu imefanya. Kuna mwingine alimkubali juu ya ovulation na anasikia kudinywa saa hii, yani atambue hata kama ni kiwete, anataka tu kupea mtu kuma. Kuna mwingine alidinywa juu ya fetish, ako like fuck, nimekatiwa na mzungu, finally I get to taste white meat. Yaani anataka tu kusikia vile kudinywa na mzungu inakuanga. All categories are there na msiwajaji. The only kitu naweza nataka kusema nirudie kwa hiyo video nimepost hapo nyuma. Second video from the one I have posted. Kuna video nyingine sasa nimepost hapo nyuma uangalie. The only thing naweza taka kusema ni ati watu wajikinge. I do not care who you're having sex with. I do not care ni usherati, ni kucheat, ni bwanako. I'm just saying watu wakuwe safe. Na kukua safe na maanisha mwache kuona aibu ya ku have vitu kama hizi. Juu ngono ni constant, lazima tudinyane. Whether unadinywa juu ya ndoa, unadinywa juu ya usherati, lazima tudinyane. Hizi ni peps. In case uone umedinyana roho na mtu na ile yenye unaonaga ni mistake imefanyika, unameza hizi for 30 days. Hauwezi pata ukimwi hata ukadinywa na mtu ako na ukimwi. Unaona? Hizi ni peps. Mwache kuogopa hizi vitu. Hii ni HIV testing kits, niko nazo zote kwa nyumba. Hizi ni P2. Hizi ni condom. Na siku hizi hata sitaki watumie P2 juu inawaadhiri, inawaaffect.
Na especially kudelay periods siku hizi na withdraw. Msiogope hizi vitu kwenu watu wazima. Lazima tudinyane.